Guys, napenda kuwakaribisha hapa Feel Free Church. Tuna ibada zetu kuanzia Jumatano, Ijumaa pamoja na Alhamisi, lakini pia Jumamosi huwa tunahubiri Injili mitaani. So karibu sana Free Church. Kama unavyoona kanisa letu hapa, kuna upako hapa, kuna kila kitu. Kama una shida hapa, shida zako zitaisha. Kama sijui umekosa mume, mume utampata kupitia madhabahu ya Free Church. Kama umekosa mke, mke utampata kupitia madhabahu ya Free Church. Kama hauna kazi, kazi utaipata kupitia madhabahu ya Free Church. Na kukaribisha sana wewe mpendwa wangu, na labda njoo, labda niwaambie kwamba mchungaji wa makanisa yote ya Free Church Tanzania nzima anaitwa Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji. Amekuwa ni baraka kwa watu wengi sana. Yaani maombezi yake mimi sijui hata nisemeje kiukweli. Mimi ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa hawaamini. Niliposikia Masanja akawa mchungaji sikuamini na wala sikutaka kuamini. Lakini siku yangu moja ya baraka ilikuwa ni siku hii moja. Unaambiwa siku ya baraka ni siku moja tu. Niliponyanyua miguu yangu na kukanyaga mahali hapa Feel Free Church, basi kuanzia siku hiyo nilikuwa free, nilikuwa nina amani. Yale yote ambayo nilikuwa nimepoteza basi yalirudi, yaani Mwenyezi Mungu aliyarejesha tena. Na nikajikuta kumbe sikupotea, niko katika njia sahihi. Nakwambia wewe ambaye unaishia kuangalia mitandaoni na kusema sio mchungaji, sio nini, fanya tu kupiga hatua mbili tatu kufika mahali hapa ili uone miujiza yako itakavyoachiliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atakuachilia kila kitu ambacho maadui zako wamekifunga. Hufanikiwi, kila siku unalia, unapiga kelele, Mimi sifanikiwi, mimi sionekani, mimi sijui nini, lakini utakapofika hapa. Alafu uzuri wa hapa Free Church, hawatumii maji. Pastor Emmanuel Mgaya hatumii maji, hatumii mafuta, hatumii sabuni, hatumii chumvi, hatumii pilipili. Ni maombi tu yanayotoka kwenye Bible ya kweli. Yaani ni maombi tu, neno lile ambalo limeandikwa kwenye Biblia ndilo neno analotumia. Kiukweli toka nianze kusali hapa sijawahi kuambiwa hata kitambaa hichi hapa kina upako, kitambaa hichi hapa kina baraka. Lakini nimekuwa nikipokea baraka zangu bila kutumia kitambaa, bila kupewa mafuta. Kwa hiyo nakukaribisha sana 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 uje upokee miujiza yako hapa, miujiza ya kweli kweli, uje ufunguliwe mahali hapa, upokee baraka zako, utajisikia amani. Hata lile wazo ambalo unaweka kichwani kila siku la kumkosoa mtumishi huko mitandaoni litapotea. Mimi ni shahidi wa kweli, nami nilikuwa kama wewe. Basi na mimi ningependa wewe uwe kama mimi kwa kufika hapa Free Church. Karibuni sana, nawapenda. Naitwa Maye Kidoti. Sijui maneno mazuri.
Sana.